Mheshimiwa Rais, ikikupendeza, naomba nimkaribishe Bwana Albert Chalamila, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, kwa salamu fupi.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Doto Biteko, Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Madini, mawaziri wote mlioko hapa, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, naposimama hapa naona watu wanataka kuanza kucheka. Lakini awali ya yote, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nitumie nafasi hii kwanza kushukuru sana kwa uongozi wako. Tumekufuatilia katika ziara kadhaa ukiwa Ufaransa na ukiwa Korea hii juzi. Umefanya ziara yenye tija kubwa sana kwa taifa letu. Maneno yanaweza kuwa ni mengi, lakini hivi juzi juzi, Mheshimiwa Rais, wachache walionisikiliza nilisema ukiona una miaka 40 au zaidi na una hela, usimlaumu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nilimaanisha umezaliwa wakati wa Mwalimu, zimepita vipindi vingi vya kiuongozi, na kama hukuwa na hela, wai umlaumu mtu ambaye ana miaka mitatu tu katika uongozi wake? Na kikubwa nilichokitaka ni kwamba wajibu wa serikali ni kuandaa mazingira yatakayokuwa rafiki ili kukusaidia wewe kuchemka na fursa zilizokwisha letwa na serikali, na kwamba lawama ni tamko la laana linalokufanya ujisahau pale ulipokosea na kutojisahihisha ukidhani upo hivyo ulivyo kwa sababu ya sababu ambazo sio kweli. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sisi wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam tunakuthibitishia kwamba mkoa huu utaendelea kuwa salama, salama kisiasa, salama kiuchumi, salama kijamii, lakini salama kwa watu wanaoishi katika mkoa wetu. Na tunafanya hivi kwa sababu mkoa huu ni potential katika mambo mengi. Mimi na wenzangu wakuu wa wilaya pamoja na watumishi wote wa mkoa huu tumesimama imara ili kuhakikisha kwamba yale ambayo unakusudia kuweza kufanyika katika nchi, basi na sisi tunakuwa sehemu ya kuyalinda, lakini ya kufafanua kwa watu ambao wanaweza kuwa kwa namna fulani hawajaelewa. Uelewa, Mheshimiwa Rais, is a gradual process. Tunaelewa taratibu, lakini mwisho wa siku tuna watu wanaelewa, na baada hapo anakuwa sehemu ya mnyororo wa kazi nzuri ambayo umeendelea kuifanya. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Rais, naomba tumpigie tena makofi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi nzuri ambayo anaendelea kuifanya. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante sana.
Cha lugha cha kimataifa cha lugha, utamaduni na maendeleo, tunatoa kozi hizi za kompyuta kwa gharama nafuu, na tena kozi hizi zinafundishwa kwa vitendo. Kwa hiyo mtu anapojiunga anafundishwa sio kidarasa, lakini anafundishwa yeye mwenyewe kwenye kompyuta yake na kwa vitendo, na kwa hiyo masomo yanakuwa ni rahisi na kwa muda mfupi mtu anaweza kayamudu vizuri. Kwa mimi nichukue fursa hii kuwakaribisha wote, kuwaomba wazazi walete watoto wao, vijana wao waje wafanye kozi ya lugha ya Kiingereza, English course, lakini wajifunze wafanye pia kozi ya kompyuta ambayo pia itawasaidia, na pia wanaweza kuchagua hata kusoma lugha nyingine nyingi ambazo tunafundisha na pia vitu vingine vingi tunavyofundisha. Kwa hiyo nichukue fursa hii kusema ninawakaribisheni sana, karibu ISIL, kituo cha kimataifa cha lugha, utamaduni na maendeleo. Tupo hapa Isamilo karibu na jengo la maji au Maji House, si mbali pia kutoka Medical Research, tuko hapo katikati, na tuko wazi kuanzia Jumatatu hadi Jumapili saa 1 kamili asubuhi hadi saa 1 usiku. Kwa hiyo ni kukaribisheni nyote, karibuni sana, na mnaweza pia mkawasiliana na sisi kwa 0754664933 au 0784664933. Karibuni sana.